Yes, bwana, mambo vipi? Karibu katika kituo chako hichi bora cha michezo cha For Real TV kinachokupasha habari za michezo zenye ukweli na uhakika wa 100% za ndani na nje ya nchi ya Tanzania cha For Real TV. Nikukumbushe tu kama bado haujawa mwanafamilia wa For Real TV uweze kujiunga nasi hivi sasa kwa kuweza kushuka chini ya hii video, mkono wako wa kulia utakutana na maandishi mekundu yameandikwa kwa herufi kubwa na yanasomeka subscribe. Gusa hayo mara moja, kisha kuna alama ya kengele itayotokea baada ya kugusa maneno hayo mekundu, iguse na hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha sana, kwa kuwa ndio utakuwa mwanafamilia wa kwanza wa For Real TV kuweza kuzitazama video zetu pindi tuki upload. Sasa mwanafamilia wa For Real, habari ambayo iko mbele yetu siku ya leo ni kuhusiana na michezo ya NBC Premier League ambayo jana imeweza kutamatika, huku Yanga ikiwa imeondoka na imeweza kutolewa kwenye unbeaten yao ambayo ilicheza na Ihefu. Kwa hiyo ingeshinda jana ingekuwa unbeaten ya 50, ila Ihefu aliweza kuchomoa na aweza kuondoka na alama tatu, hivyo Yanga wakaweza kupoteza. Na tunaenda kuangalia michezo ambayo iko mbele yetu hivi sasa, michezo ya Azam Football Federation Cup ambayo Simba imeweza kupangiwa na timu ya Eagles, ambayo michezo itaenda kucheza tarehe 9 mpaka tarehe 11 ya mwezi Disemba. Unahisi ni timu gani itaweza kuondoka na alama tatu? Je, Simba ataweza kuondoka na alama tatu au Eagles? Katika michuano hii ya Azam Football Federation Cup, tukumbuke tu hii ni Azam Football Federation Cup ila sio NBC. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, maanake hivi sasa NBC Yanga ndo hapo kileleni. Je, katika football la Azam, katika kombe la Azam, unahisi ni nani tarehe 9 mpaka tarehe 11 ya Disemba ataweza kuondoka na alama tatu ikiwa Simba anaenda kucheza na Eagles katika uwanja wa Mkapa? Pia nikukumbushe kama bado haujawa mwanafamilia wa channel yako hii pendwa For Real TV, uweze kujiunga nasi hivi sasa kwa kushuka chini hii video na kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha gusa alama ya kengele itayotokea. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha sana, kwa kuwa utakuwa unaweza kupata notification zetu pindi tuki upload video mpya. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mwanafamilia wa kwanza wa For Real TV kuweza kuzitazama hizo video. Asante sana kwa kuichagua For Real TV.